Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Chukua faida hii ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa chaneli ya Al Ibaana TV. Huruma za Allah ziko karibu na watu wenye kufanya wema. Mwenyewe anasema Allah katika Qur'ani tukufu Suratu Al-A'raf aya ya 56, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, hakika ya huruma za Allah ziko karibu na watu wenye kufanya wema. Al-Imam Ibn al-Qayyim Al-Jawzi rahimahullahu ta'ala anasema ndani ya aya hii kuna zinduo la wazi kabisa, kuna tanbihi ya wazi kabisa, nayo ni kwamba Allah anachokitaka kwetu sisi ni kufanya wema, kufanya matendo mazuri, kufanya yale ambayo yeye yatampendeza na kumfurahisha. Lakini sisi tunachokitaka kwa Allah ni huruma zake. Hivyo ndiyo Allah anasema huruma zake Allah ziko karibu na wenye kufanya wema. Kwa maana wewe ikiwa unataka huruma ya Allah, basi tekeleza lile ambalo yeye amekuelekeza. Kama hutotekeleza lile ambalo ameelekeza, basi hutopata kile unachokitaka kwa Allah ambacho ni huruma zake. Ili tupate huruma ya Allah, tupate huruma za Allah, basi lazima tufanye yaliyokuwa mazuri. Allah anasema kwamba huruma zake ziko karibu na wenye kufanya wema. Na hapa ndio inakuja maana ya maneno yake Allah aliposema katika aya nyingine, in ahsantum ahsantum li anfusikum, ikiwa mtafanya wema basi mmefanya wema kwa ajili ya nafsi zenu. Yani Allah ametuelekeza jambo tufanye, sisi tukafanya, basi tumefanya kwa nafsi zetu, kwa faida zetu wenyewe. Ndio maana ya aya hii hapa ambayo tunaelekezana, huruma za Allah ziko karibu na wenye kufanya wema. Wewe ukifanya wema, si kwamba umemridhisha Allah, si kwamba Allah ana shida sana na anahitaji sana na wema wako, la, isipokuwa umejifanyia nafsi yako. Ukafanya wema, basi utapata kile ambacho unakitaka kwa Allah ambacho ni huruma zake. Tufanye yale ambayo Allah ametuelekeza ili tupate kile tunachokitaka kwa Allah tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.